Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kwelikweli hapa baada ya Wema Sepetu kuonekana akiwa ameposti hiyo video mambo ya Snapchat, lakini Karima Story akawa amechukua video na akaja kuipost kwenye page yake ya Instagram na akasema kwamba wanakuelekea hawa ni kwenda kutoa connection. Wanasema kwamba Wema Sepetu akishalewa pombe bana, akili yake inakuwa kama vile imevurugika, huwa anafanya kitu ambacho pia yani ni maamuzi ambayo huwa anafanya pasipo kutarajia. Unajikuta tu ameanza kupost mavideo kama haya, kwa sababu issue kama hii ya kukiss ya kukiss kama hizi ndio zile zile kidogo zinataka kufanania kama ile ambayo ilikuwa ni ya PSK pamoja na Wema Sepetu, wakazuiliwa mpaka wakafungiwa, wakaambiwa alipe fine, vitu kama hivyo, lakini bado Wema Sepetu haachi licha kuwa miaka imepita kama toka mwaka 2019 hivi, kama sio 20, kama sio 20 basi ni 19 20 hivyo, ndio huenda ndio hiyo issue ilitokea PSK. Lakini Wema Sepetu haachi, bado anaendelea tena kina Whozu. Watu wamemwambia kwamba Wema Sepetu, mbona mastaa wengine hawafanyi vitu kama hivi? Wamemtolea mfano Wema Sepetu, mbona umuoni Hamisa akifanya mambo kama haya? Sio kwamba afanye mapenzi, anafanya mapenzi, lakini mbona mavideo ya kuposti akiwa anajikisi unafanya nini? Yashabaki kuwa ya ndani tu hayo. Wamemwambia mamisi wenzio wote ambao washawahi kushiriki umisi, mbona hawafanyi mambo kama hayo? Kina Wolper hawafanyi mambo kama hayo, kina Aunty Ezekiel, kina Irene Uwoya hawaonekani wakiposti mavideo wakiwa wana kiss, lakini wewe kila kukicha lazima uposti. Ndio unakuja utofauti, watu wanasema kwamba unakuja pia utofauti wa kwamba kuna Wema Sepetu, kuna Wolper, kuna wewe, kuna mimi. Kila mtu ana mtindo wake wa maisha. Huenda yeye pia yuko proud sana kufanya hivyo, anajisikia amani. Huwezi jua, unakuwa sometimes ni tatizo kabisa kwake. Yaani yeye bila kufanya hivyo akaposti, akaonekana video amechukua, kama vile kumbukumbu yake, basi anaona kama vile mimi sija kiss na mpenzi wangu. Kwa hiyo sometimes inabidi tujue shida yake ni nini ili tusimuongee sana. Wanasema shida ya Wema Sepetu ni kuwa mkweli katika kipande, na unfortunately wanaume wenye walio wengi anawapenda huwa ni chenga chenga tu. Utashangaa muda si mrefu kinayeyuka. Wema Sepetu anabaki na maumivu na rekodi mbaya tu. Pole sana Wema Sepetu. Unajitahidi sana kwa kadri ulivyojaliwa na Mungu kuonyesha hisia zako na mapenzi yako yote. Unapenda kweli kweli, lakini sasa unawapenda ndo hawaeleweki. Usamie siku hizi siamini maneno ya wasanii, yani hata mkijiposti sure sura zenu bado siwaamini, maana mnahisi ni maigizo tu. Nahisi hata hii comment inaweza kuwa maigizo ya huwa hehe. Sosole wasanii inabidi muishi maisha ambayo ni real. Hawa kazi yao ni kujaibisha tu. Wasema Wema Sepetu jamani, umezidi na wewe sasa. Yani kila kukicha ni wewe tu unataka uonekane. Kumbuka jamani, hapa zinazoumia ni sehemu zako za asili. Inabidi vitu vingine usiviweke public kiasi hiki. Jaribu kumpenda mume wako kisirisiri tu, na ina haja ya wewe kuanza kuposti mtandaoni kila kitu unaweka mtandaoni vitu kama hivi. Wasema kampa kitu cha Arusha huyu. Wasema kwamba Wema huyu anatosha. Mnapokosana jitahidi kujishusha tu kimapenzi. Ndio ilivyo, hakuna aliyekamilika, wote ni wale wale. Huyo ni wa kwako kabisa, koma naye mwanzo mwisho, wala usikubali ukaachana naye huyu mwanaume. Wanasema kwamba ila Wema ni simuelewagi sasa, alitoa wapi roho ya kupenda mtu wa hivyo wakati kapata all of those heartbreak, ameumizwa mara ngapi, alafu tena bado anakuja kupata ujasiri wa kumpenda mwanaume kama huyu ambaye hata kesho sidhani kama wanaweza kaifikisha, maana Whozu simwamini kabisa. Wasema hii posti inahifadhi, maana anachoona mbele ni aibu. Naona mimi mwaka huu hamtoboi, mwezi wa 6 ukifika bado mna mahusiano, nikamatwe nihojiwe kwa nini? Kwani vina muda basi, ni swala la muda tu. Wema Sepetu anaenda kuachana na huyu mwanaume. Wasema leo mayatima wa mapenzi tutakoma, sijui nisiingie Insta, yani maana pana kera kweli kweli. Wasema sasa Wema umefanya nini sasa jamani? Tunaonekana tumekopi kwako hata haya. Wanasema kwamba kaka Whozu anapendwa sana na Wema Sepetu. Whozu anapendwa sana na Wema Sepetu, ukweli ndo huo. Wema akipenda uga anapenda kweli kweli, kama anavyosemaga watu, Wema Sepetu akipenda basi huwa anapenda. Wanasema Wema Sepetu lakini anapenda kujaibisha sana. Mbona watu wengine wafanye mambo kama haya? Wasema kwamba nyie Remadam aingiki, sio ukiona umeiba basi ujue Wema Sepetu kashamaliza kazi.
Nasema hatimaye nimepata majina mapya ya kumuita mpenzi wangu, Mkumbato. Kwa kweli Wema Sepetu ni hatari. Wewe uko vizuri sana. Umeandika maneno mazuri sana kwa mume wako. Anasema kwamba mkiachana nitacheka mpaka ni kikodi, mpaka ni kodi kigoma cha Uruguay cha Rafaeli Nigoshe, nizunguke mji mzima nishinde posta na enjoy, maana mnajifanya kama Kajala na Chinga, kumbe hamna kitu. Yaani mnajifanya mnapendana nyie wenyewe, lakini kumbe hakuna kitu chochote hapo. Mimi naombea tu mwachane. Nasema umeua dada Wema, usifunge break, ongeza gia, hakuna kumpa upenyo. Huyu mwanaume ni wa kwako tu jamani. Nasema umenikumbuka marehemu Steven Kanumba, yani da, kwa kweli mwanamke ametumika sana. Yani amebadilisha wanaume kama gari, anapanda na kushuka, wanaume wengi kweli kweli. Lakini ukweli ni kwamba Wema Sepetu inabidi ufikie mahali sasa usitiki kwenye mahusiano ya mtu mmoja tu. Si ndio yupo na Whozu kwa sasa hivi. Kwa hiyo mtu mmoja ni Whozu, na anaenjoy kabisa. Sasa hivi naona ameshaamua, ndio maana kwenye page yake kule akamwandikia maneno mazito kweli kweli. Sasa kwani huyo jamaa ni mwanaume? Kama kweli mwanaume tutakuona ukinyoosha soon. Kinyume na hapo wewe hujawahi kukutana na mwanaume zaidi ya hao wasuka nywele. Unajua mwanaume akifananisha na mwanamke kimuonekano, basi huyo sio mwanaume kweli kweli. Maneno ya Wema Sepetu akimuita mpenzi wake kwenye page yake hapa na imerudi, amemuita mkumbato wangu, sweet my huggable babe, listen to my endless smile. Anasema kwamba my valentine, my sweet love, my baby, my true happiness, my one and only, amor mi amor. Anasema kwamba mshunu wangu, roho yangu, moyo wangu, kipenzi changu, furaha yangu, faraja yangu, chaguo langu, msiri wangu. I swear to God I love you so much my chibaba wangu, wallahi wallahi nakupenda. A happy Valentine Whozu. Lakini hapa pia Whozu akumkaushia, alikuja akamwambia kwamba ungeniachia hata majina mawili niyatumie na mimi jamani, sijui nitaandika nini mimi kwangu. I love you my baby, I love you amori wangu, happy Valentine my love, nakupenda sana. Kwamba maneno yote ameyachukua yeye, kwa hiyo yeye akakosa cha kuandika ni nini. Sasa kwamba Wema Sepetu jamani, jiheshimu, hizi video zako zitakuja kupeleka pabaya. Naomba uache kuwa na post mavideo ya hivi. Wema Sepetu sio vizuri. Utajikuta unapata makesi mengine ambayo hata hayafai kwa kweli. Mimi sijapenda. Badilika Wema wangu, nakupenda, lakini hizi video sasa zinakuwa sio nzuri. Kila siku unaposti alafu unapata madhara na makesi ambayo hayafai. Bwana wewe kama tayari sasa tukutane baadaye endapo Mola akijalia.